Mbona leo mapema baba? Kwema?
Ah, sio sana. Kuna jambo limenileta kidogo la ofisi. Sio salama.
Kuna nini tena?
Ni wakati wa document sasa. Mimi nashangaa sana kwenye karne ya ushindani. Hivi badala ya kuongeza bidii kwenye masomo, nyinyi mnaongeza bidii kwenye TV bila hata aibu. Angalia mama yenu anafanya kazi ya kiume. Nyinyi wakati wote mko busy. Mnatengeneza maisha kuwa mlima.
I'm sorry, Dad.
You better be. Matokeo ni mabovu kama jalala la siti. From now, I need to get a good result. Or else. Do you understand me?
Yes, Dad. Yes, Dad.
Naomba usiwe mkali kwa watoto.
Watoto sio mbali. Wewe unaongea nini wewe? Sikiza kwa makini. Unapowekeza mali unategemea matunda. Kusomesha ni mradi kama mradi mwingine. Pesa ngapi unapeleka shule? Matokeo yao ni mabovu.
Lakini
Lakini nini? Maisha hayataki mzaha au analeta mzaha. Wanajitahidi kutengeneza kushindwa maisha kwa nguvu hao.
Hujawahi kuwatia moyo, kila siku kuwalaumu. Wape watoto nafasi kwenye moyo wako. Matokeo ni kwenye makaratasi, ni mbali na uhalisia wa maisha. Come on. Unalijua, wape break.
Mimi si wewe kuwatia moyo eh? Sawa. Tutaonana baadaye.
Jumani mwanangu,
Mama,
naomba usome sana mwanangu. Tunaona maisha ya nyumbani kwenu yalivyo.
Ndio.
Yaani nakutegemea mamangu, nategemea matunda mazuri kutoka kwako baadaye.
Mama.
Ndio. Haya.
Clip ambayo inahusiana na kwa ujumla wake au hisia ambayo ya upili ambayo ipo kwenye hii clip ni hisia ya kukataliwa au disappointment ambayo ndio ipo. Kwa hiyo sasa katika hisia kuna hisia za msingi ambazo tunatakiwa tuzione kwenye clip yetu. Ziko hisia sita. Zote sita ni hisia ambazo tunatakiwa tuzione kwenye hii clip: hisia ya hasira, huzuni, uoga, wasiwasi na kadhalika. Kwa hiyo usipoziona hizi hisia, clip itakuwa kidogo imeelea. Lakini kikubwa leo hatuangazii sana kuhusu hizo hisia. Niweka tu alert kidogo usijue kwamba kuna hisia ngapi zinatakiwa ziwe kwenye hiyo clip. Tunaenda kuangazia kwenye dialogue za hawa watu, kwamba vitu gani ambavyo vinatakiwa wazungumze na kwa nini waviseme hivi vitu, ili tupate kitu ambacho kinaeleweka kwenye nani yetu, kwenye clip, kwenye filamu yetu. Bila kuwa na vitu vinavyoeleweka, itafikia sehemu ambapo tunaona kwamba sasa hakuna maana ya kuwa na mazungumzo ambayo hayana maana. Vitu ambavyo tunaweza kujifunza sana sana kwenye hizi dialogue ni vitu kama viwili ambavyo ni vitu vya msingi sana ambavyo vinatakiwa mwigizaji avifahamu kabla hajaanza kuviongea. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima dialogue ziwe zinabeba yasiyo maneno tupu ambayo hayana hisia. Lazima dialogue ziwe na maneno ambayo yawe na hisia ndani yake. Yakikosa hisia, dialogue zinakuwa tu tupu kama debe ambayo halina maana. Tunajifunza jinsi ya kuishi ndani ya maneno, na maana maneno kuyapa hisia. Umenielewa? Kwa hiyo unajikuta watu wengi, unakuta kwamba mtu anazungumza, anakariri maneno yake alafu anayasema bila kuyatengenezea hisia husika. Maneno yanakuwa yako tupu, yanakosa maana. Yanakuwa ni kama watu wanajibizana bila sababu yote ya msingi. Jaribu kuangalia kitu kingine ambacho tunatakiwa tukiangalia kwamba dialogue lazima ziwe na sababu. Yaani usizungumze kwa sababu unazungumza. Lazima uzungumze, kuna sababu inakupelekea wewe kuzungumza. Sababu inaweza kuwa ni kukiri, kushawishi, kuunganisha, kugombanisha. Hizo ndio zinasababisha dialogue ziwe sasa za moto. Lakini kama hakuna sababu yoyote ya kuzungumza, hakuna maana ya kuzungumza. Kwa mfano kwenye mazungumzo yetu mengi, kwenye movie zetu nyingi, movie zetu unakuta kwamba mtu anazungumza kitu anakirudia kitu mara kwa mara ambacho hata hakina umuhimu wa kurudia. Kwa mfano, mtu akiwa na mke wake atamuita mke wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mke mume, mke mume, ndio hivyo ilivyo. Lakini sisi tumeshajua na tumeshaona kwenye screen kwamba huyu ni mke wako na familia yako. Kwa nini umuite mara kwa mara? Ukitaka kumuita umuite mke wangu, umuite mume wangu, haina maana. Kitu kingine unakuta kwamba kwenye dialogue nyingi unakuta mtu anatamka, anamuita jina mtu mwanzo mwisho. Si tu ukimuita mara ya kwanza tumeshamjua ni fulani, haina haja kurudia hilo jina. Ukiwa kile unapotaka kuongea naye lazima muaddress na hilo jina. Watu hawalipii pesa kwenda kusikiliza majina ya watu kwenye movie. Unakuta kwamba mazungumzo yamekakamaa, kama vile mtu anasoma au kama vile mtu ameambiwa jinsi gani ya kusema. Sio kwamba anasema kwa sababu wana mazungumzo kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo inasababisha pia kwenye dialogue zisiwe nzuri, kwa sababu dialogue zikiwa imekamaa zinakuwa dialogue zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kikubwa tuangalie kwamba dialogue zinatakiwa ziwe real, dialogue ziwe za kweli, zisikakamae. Pia kwenye dialogue kuna maneno ya kawaida, alafu hisia za kulazimisha. Unakuta mtu analazimisha kulia, haina haja ya kulazimisha kulia. Kama huwezi kulia basi, kwa sababu unavyolazimisha sisi ndio tunaona kwamba unaigiza, kwa sababu ina maana hakijakugusa hicho kitu. Maneno yaliyosemwa ni ya kawaida, alafu unakuta mtu analia balaa, au unakuta maneno sio ya kawaida, mtu alii. Ni maelezo, mtu anaongea kupita kiasi, inakuwa kama anasimulia, sio kwamba anaongea. Kwa hiyo lazima tuanze kuangalia kwamba haya mambo yote yanapatikana katika sanaa za majukwani na sanaa za kwenye redio. Kwa hiyo tukiama tukiwa kwenye filamu, tuanze kuandika kifilamu, hapo tutafika mbali. Beat hazikufuatwa kwa upande wa mama kwa sababu hakubadilika na hisia. Mzee alikuwa yuko disappointment, lakini mama hakufuata zile beats. Umeelewa? Ule vile vipande hakuwa navyo. Hakuweza kugawanya hizi dialogue katika vipande. Kwa hiyo hakupata ile feeling kutoka kwa mzee. Jaribu kuangalia huyu mama ndivyo alivyokuwa akicheza. Kitu kingine ambacho kilikuwa hakiko sawa. Kwa mfano, tuchukulie mfano mdogo. Kwa mfano ubishi, ukitokea ubishi labda wa Simba na Yanga. Katika ubishi wa Simba na Yanga kunakuwa na beat. Waga wanaanza kawaida, ubishi unaanza kawaida, lakini unafika sehemu, unafika hali ya juu. Hakuna mtu anamwambia kwamba sasa ongea kwa nguvu, ongea kwa nguvu, hapana. Kila mtu anaongea taratibu, lakini unashangaa wanafika kwenye stage sasa ambayo ya Kugombana au kugombezana. Kwa hiyo sasa kikubwa ambacho kinachotakiwa sasa, hizi beats lazima tuzifuate kwenye dialogue. Usipofuata hizi beats kwenye dialogue, inafika sehemu dialogue zinakosa maana. Sikiliza kwa umakini. Unakuta kwamba waigizaji wengine hawasikilizi kwa umakini. Unaposikiliza kwa umakini, ili yale maneno ya kuaffect na wewe, ya kuletea hisia. Unakuta mtu anasikiliza ili ajibu. Unaposikiliza ili uweze kujibu, ili usisahau mistari yako, inaonekana sasa dialogue haiko sawa sawa. Hebu angalia kwa yule mama ulipokuwa unaongea na yule mzee, pia ilikuwa hivyo hivyo. Alikuwa anasikiliza ili aweze kumjibu mzee. Hakusikiliza ili aweze kupata hisia, lakini alisikiliza ili aweze kumjibu yule mzee. Unaposikiliza kuweza kumjibu mtu, ndio inakupelekea sasa wewe kama wewe sasa kuwa kuonekana kwamba unaigiza na sio kwamba kinachofanyika ni kweli. Na ukijaribu kuangalia dialogue zote zilizokuwa zinasemwa katika hii clip hazikuwa zinasemwa kwa hisia zinazotakiwa, kwa sababu kila dialogue inakuwa ina sababu na inakuwa na hisia yake. Unavyoinyima dialogue hisia fulani, inakuwa dialogue inakuwa ni nyepesi. Na ukijaribu kuangalia hizi dialogue zilikuwa ni dialogue nzito sana, lakini zimetengenezwa zikawa nyepesi kwa sababu ya wahusika walivyokuwa wanazisema au kuzitamka hizi dialogue, hawakuzitamka kwa kumaanisha. Kwa hiyo unapomaanisha dialogue ndio zinakupa sasa ile nguvu ya uso. Sasa nguvu ya uso inapokosekana kwenye maongezi yako inakosa maana. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kifanyike sasa kwenye swala zima la hii clip ambayo tumeiona ni kwamba lazima wangeangalia dialogue, wangeangalia na hisia zao, tungefika ambapo tunatakiwa tufike. Lakini kwa hivi bado tuna safari ndefu ya kwenda, kwa sababu ufa kubwa ni kwenye mazungumzo ambayo tunazungumza. Watu wanazungumza ili waweze kujibu, lakini hawazungumzi ili waweze kutengeneza hisia katika mazungumzo yao. Kwa hiyo inaonekana movie ni kitu rahisi kufanya, lakini sio rahisi kama hisia zinakuwa zimekosekana.